Ningependa kushukuru pia wabunge wenzetu hapa, Simon King'ara hapa na ule student yangu, Senator Karungo wa Thangwa. Nyinyi hamjui nimetoka wapi na hiyo mtu. Yeah. Anajua, hakutaka tu kusema hapa because hataki nichukue credit. Nilipata amezama. Alikuwa anaelekea, alikuwa kwingine. Nikaenda kufanya recruitment. Nikamwambia kuja upande huu. Akakubali, akakuja. Sasa saa hii anataka kupotea tena, lakini nitatengeneza mpaka iingiane, kwa sababu makosa ni yangu, mimi ndio nilienda kumtafuta. So akipotea nitaulizwa, hakuna mtu mwingine ataulizwa, lazima ning'ang'ane tu nione. Lakini uzuri moja, juzi sijapata sana kama alilipa wakora, so kaa namna hiyo, usiingie mambo ya, unajua kuna wenzako kwa hii maandamano, hao ndio wanaenda kurecruit wakora huko. Uzuri ya huyu anawacha wale wengine wasanye hawa wasanye, akishakuja anakuja kwa address, ajui ilisanywa namna gani. So yeye wakati tunatafuta nani amekosea, yeye hayuko kwa list, lakini wale wengine wanazoa, ameshaongea mambo yake, ameenda. Uzuri nimeuliza hapa ni kwa nini anafanya hivyo, nimeambiwa na DIG alikuwa seminary Eldoret, karibu akuwe priest, alafu akawacha hiyo maneno kuja hapa. So being my friend, I agree with you entirely kwamba hawa polisi wetu, officers wetu hawako katika mambo ya siasa na hawezi tumikia siasa ya mrengo huu ama mrengo ule mwingine. Kama mtu wako hapana, police officers, chiefs wanajua hawako kwa siasa yao, wana support serikali, government policy, government programs, wana ensure that there is enforcement of law and order, na wataarrest mtu without fear or favor. We'll make sure that every person mwenye anafanya makosa, haijalishi yako mrengo huu ama ule mwingine. That's why wewe ni rafiki yangu tunacheka pamoja, lakini ukigusa ile laini mbaya nitatuma mkate wherever utapatikana huko. Lakini ukienda laini mzuri, me I don't care if you say one or two or three. Unajua sasa wewe ukisema one term, watu wa Kiambu wanaweza assume ni wewe kwa sababu uko first term. Sasa wanaweza sema basi huyu ashakubali mambo ya one term, tutafute mwingine ya another term. So hiyo mimi sina haja na hiyo. Mimi haja yangu ni kuchunga nyinyi wananchi, si namna hiyo? Ni lazima tuchunge wananchi wetu, tusonge mbele pamoja, and that's why hao wanaweza sema what they want to say, but not a police officer, not a chief, not an ACC. We are all serving the government of the day, and it's our duty to make sure that we push these programs isonge mbele, ndio nchi yetu iweze ikasonga mbele. Otherwise.